Basi ndugu, naomba niwakaribishe tena katika video nyingine tunapoenda kuzungumzia jambo linalohusiana na wanawake kuwa viongozi, ili tupate kujua kulingana na mujibu wa Biblia kama ni kweli mwanamke kuwa kiongozi au la. Na kabla hatujaanza, kama ilivyo desturi yetu, kwanza tuulize Mungu ruhusa ili kusudi aweze kuwa pamoja nasi. Kwa hiyo ningependa tuombe ili tuweze kuendelea. Karibuni. Baba yetu na Mungu wetu unayetupenda, tunakuja mbele ya miguu yako tukiwa na wingi wa shukrani, tukiomba kulingana na mapenzi yako uweze kuwa pamoja nasi na zaidi ya yote uweze kutujaza neema ya Roho wako Mtakatifu ili kusudi aweze kuwa kiongozi. Tunapoanza video hii, naomba uweze kuwa pamoja nami ninapoenda kuzungumza na watoto wako na msikilizaji pia, naomba uweze kumpa afya njema ili kusudi aweze kusikiliza maneno haya na yaweze kumsaidia katika ufalme wako. Tunaomba tukijua umekuwa pamoja nasi na utatuongoza katika kipindi hiki mpaka mwisho, na ni katika jina la Kristo tumeomba. Amina. Kwa hiyo karibuni tunapoenda kujifunza masuala haya yanayohusiana na wanawake kuwa viongozi. Kulingana na mujibu wa Biblia, ningependa tuanze moja kwa moja ili tuweze kuona kwamba tangia mwanzo Mungu alipomuumba mwanadamu kule Edeni, je, alisema mwanamke ndiye atakayemtawala mwanaume au ni mwanaume atakayemtawala mwanamke? Ningependa tuanze na kitabu kile cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Kabla ya dhambi, ilikuwaje kabla ya dhambi kuhusiana na ufalme au kuhusiana na utawala kati ya mwanamke au mwanaume? Je, mwanaume ndiye alikuwa atawaliwe au ndiye alikuwa atawale? Kulingana na mujibu wa Biblia, ningependa bila kupoteza muda tuweze kuingia hapo kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28. Kwani Biblia inasema nini? Nitasoma kama inavyosomeka. Inasema, Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Jambo la kwanza hapa tunaona Mungu alipomuumba mwanadamu, alimuumba mtu mume na mtu mke. Adamu na Hawa walipoumbwa katika shamba la Edeni, Mungu aliwabarikia tena akawaambia kwamba zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi, mkaitiishe na kuitawala. Jambo la kwanza kabisa ambalo ningependa tupate kujua ni kwamba mwanadamu alipoumbwa haukuwa mpango wa Mungu mwanadamu atawale mwanadamu mwenzake. Kwenye uumbaji, Mungu alipomuumba mwanadamu alimwambia kwamba wote wawili watakuwa watawala. Na walikuwa watawale nini? Mwanadamu alikuwa atawale viumbe vya angani na viumbe vya baharini, samaki wa baharini na viumbe wote watambaao juu ya nchi. Hao ndio walikuwa watawaliwa na mwanadamu. Sio kwamba mwanadamu alikuwa amtawale mwanadamu mwenzake, au sio kwamba mwanaume alikuwa amtawale mwanamke. Kwa hiyo hiyo tumeangalia hapo ilikuwa ni baada ama kabla ya dhambi kuingia katika dunia hii. Kwa hiyo tumeona kwamba kabla ya dhambi kuingia, Adamu na Hawa wote walikuwa watawala. Sasa ningependa tuende moja kwa moja tuingie dhambi ilipoingia duniani. Baada ya dhambi kuingia duniani, mambo yalibaki kuwa hivyo hivyo au yalibadilika? Ningependa tuanze kwenye kitabu cha Mwanzo. Mwanzo sura ya 3 mstari wa ngapi? Mstari wa 16. Kwani Biblia inasemaje? Mwanadamu alipotenda dhambi, kwa mujibu wa Biblia, Shetani alipoingia katika dunia hii, jambo la kwanza alianza kazi yake kwa Hawa, kumfanya aasi, akiuke sheria ya Mungu, aende kinyume na mapenzi ya Mungu. Mwanadamu alipoumbwa mara ya kwanza kabisa, kuna sheria ambayo iliwekwa katika shamba la Edeni. Jambo la kwanza, kuna mti wa mema na mabaya ambao ulikuwa katikati ya shamba la Edeni. Miti mingine yote walipewa ruhusa ya kula, lakini mti ambao ulikuwa katikati, mti ambao ulikuwa ni wa mema na mabaya, Mungu aliwakataza na kuambia kwamba msile. Lakini Shetani alianza kazi yake kwa Hawa, akamshawishi mpaka Hawa akanyosha mkono wake akachuma lile tunda na kulila. Papo hapo dhambi ikaingia katika dunia. Na Hawa alipokula lile tunda, kutoka hapo akampelekea mwanadamu, Hawa naye Adamu naye akala, na wote wakashirikiana ile dhambi ya kumwasi Mungu, na wote wakawa wanadamu ambao ni wenye dhambi. Ndio maana Mungu alipokuwa amewaambia kwamba mtakapokula hilo tunda hakika mtakufa.
Kwa hiyo tunaona hapa kulingana na mujibu wa Biblia, hapo ndio ulikuwa mwanzo wa dhambi na huo ndio ulikuwa mwanzo wa kifo. Mwanzo kabisa mwanadamu alikuwa sio mtu wa kufa, kwa sababu Mungu anasema kwamba na tumuumbe mwanadamu kwa mfano wetu. Kwa hiyo kabla ya dhambi tunaona kwamba mwanadamu alikuwa ameumbwa kwa sura ya Mungu na kwa mfano wa Mungu, na alikuwa mwanadamu mkamilifu tena mwenye tabia ya Mungu. Lakini dhambi ilipoingia tunaona mambo yalibadilika, kwa sababu shetani alimshawishi Hawa, naye Hawa akala lile tunda na wote wakawa wenye dhambi. Mwanzo kabisa walikuwa wameambiwa kwamba watatawala. Sasa hilo tunazungumzia hilo jambo kutawala, ama hilo neno kutawala ndilo nataka tuliangazie siku ya leo, tupate kuona aliyekuwa mtawala ni nani. Na kuna somo lingine nitaandaa hapo baadaye ambalo linahusu utawala wa shetani na aliuchukua wapi, kwa sababu tunamuona shetani wakati wa majaribu ya Yesu akimwambia Yesu kwamba utakaponisujudu hivi vyote nimepewa, dunia ni mali yangu na ukinisujudia nitakupa. Sasa nitaandaa somo linalohusiana na ufalme wa shetani na aliupata wapi, lakini kwa leo nataka tuzungumzie ufalme au utawala wa mwanamke au mwanamume. Ni yupi aliyekuwa mtawala na ni yupi ambaye atawale mwingine? Kulingana na mujibu wa Biblia, tumeangalia kabla ya dhambi kuingia wote walikuwa watawala. Na nataka tushike hili neno vizuri. Lakini baada ya dhambi ilikuwaje? Twende moja kwa moja kwenye kitabu chetu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa ngapi? Tuanzie mstari wa 8. Kisha wakashikia sauti ya Bwana Mungu ikitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Kwa hiyo walipotenda dhambi, Adamu na Hawa waliposikia sauti ya Mungu ikitembea bustanini wakajificha, kwa sababu walikuwa tayari wameshatenda dhambi. Wakajiona wakiwa uchi, wakatoroka sauti ya Mungu, wakajificha ili Mungu asiwaone. Naye Bwana alipoona wamekimbia, akasema, mstari wa 9, Bwana Mungu akamuita Adamu akamwambia, uko wapi? Hilo ndo neno la kwanza ambalo Mungu alilitoa alipoona wametoroka, akajifanya hawaoni. Aliyemuita sio Hawa. Ningependa tushike hilo neno vizuri. Jambo la kwanza, walipotenda dhambi na Mungu akagundua kwamba wamevunja sheria yake, mtu wa kwanza kabisa ambaye alikabidhiwa mausia ya Mungu ni Adamu, na ndio maana kabla ya yote Mungu anamuita Adamu, Adamu, uko wapi? Sasa swali ambalo ningependa tujiulize ni kwa nini hakumuita mwanamke au ni kwa nini hakumuita Hawa? Lakini alitangulia kwa kumuita nani? Adamu. Adamu, uko wapi? Mstari wa 10 akasema, sasa anayejibu hapa ni Adamu. Alipoitwa na Mungu akaulizwa uko wapi? Akajibu, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi nikajificha. Nasikia? Sasa huyu ni Adamu aliposikia sauti ya Mungu ikimuita akamwambia, mimi nilisikia sauti yako nikajificha na nikaogopa kwa sababu nilikuwa uchi. Lakini mbeleni kabla ya dhambi kuingia hawakuwa wamejitambua kwamba walikuwa uchi, lakini walipokula lile tunda ambalo lilikuwa wamekatazwa na Mungu ndo wakagundua kwamba walikuwa uchi. Na ndio maana Mungu alipokuwa anatembea, alipokuja kuwatembelea, wakamsikia sauti yake, wakatoroka, wakajificha. Kwa hiyo jambo la kwanza, walipokula lile tunda, jambo la kwanza lilifunua macho yao, wakajiona kwamba wako uchi. Tutakuja kuangalia tuone nini ambacho kilitendeka ndio maana wakajiona wakiwa uchi. Hilo ni somo lingine ambalo nitaandaa baadaye. Kwa hiyo tufuatane moja kwa moja tuweze kuangalia nini ambacho kiliendelea. Mstari wa 11 inasema hivi, akasema, ni nani aliyekuambia ya kuwa huu uchi? Je, umekula wewe matunda ya mti niliyokuagiza usiyale? Huyo ni Mungu sasa anamuuliza Adamu, aliyekuambia kwamba wewe uko uchi ni nani? Hapo moja kwa moja Mungu akagundua kwamba Adamu ameasi na amevunja ile sheria ambayo alimpa, na ya kwamba Adamu amekula lile tunda ambalo alikatazwa na Mungu asile. Mstari wa 12 akasema, Adamu akasema, huyo mwanamke uliyenipa awe pamoja nami ndiye aliyenipa matunda ya mti huo nami nikala. Unaona? Adamu badala ya kuomba msamaha kwa Mungu anaanza malaumu, anamwambia kwamba huyo mwanamke uliyenipa ndiye aliyenipa lile tunda na mimi nikala. Unaona? Hiyo ndio tabia ya dhambi sasa. Mwanadamu anapotenda dhambi, badala ya kuomba msamaha anaanza malalamiko moja kwa moja. Kwa hiyo Adamu Kabla ya kuomba dhambi alitanguliza malalamiko, akamwambia kwamba mwanamke uliyenipa ndiye aliyenishawishi na mimi nikala lile tunda. Kumaanisha kwamba Adamu alikuwa anamaanisha kwamba Mungu alifanya makosa kumpa yule mwanamke. Bwana Mungu akamwambia mwanamke, nini hili ulilolifanya? Hilo ni swali la sasa kwa mwanamke. Mwanamke akasema, nyoka alinidanganya nikala. Unaona? Wote sasa Adamu na mkewe wameanza manunguniko ama malaumu, wameanza kulaumiana. Adamu anamlaumu mwanamke ama anamlaumu Mungu kwa kumpa mke. Hawa naye alipouliza swali akaanza kumlaumu nyoka. Alielekeza lawama yake kwa nyoka kwamba nyoka ndiye aliyenidanganya na mimi nikala. Kwa hiyo hata bila kustuka mwanamke anadhihirisha kwamba yeye alidanganywa. Kwa hiyo alikuwa tayari kudanganywa na kukubali kudanganyika. Na hata sasa hivi wanawake ni wepesi sana wa kudanganywa. Tuende moja kwa moja kwenye fundisho letu. Mstari wa 14 sasa, Bwana Mungu akamwambia nyoka, kwa sababu umefanya hayo, umelaaniwa wewe kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote walioko mwituni. Kwa tumbo utakwenda na mavumbi utakula siku zote za maisha yako. Nami nitaweka uadui kati yako na huyo mwanamke, na kati ya uzao wako na uzao wa huo na uzao wake. Huo utakuponda kichwa na wewe utamponda kisigino. Sasa pointi yangu iko kwa mstari wa 16 ambayo inasema hivi, tunataka tuangalie baada ya dhambi kuingia duniani, mambo yalibaki vile vile, wote wao watawala au yalibadilika? Mstari wa 16 unatupa jibu, unasema kwamba sasa hii ambayo inatangulia ni laana baada ya wanadamu kutenda dhambi au baada ya wanadamu kumkosea Mungu, kinachofuata ni laana au adhabu. Adhabu waliopewa inasema hivi, adhabu ya kwanza imetangulia kwa nyoka. Nyoka kulingana na mujibu wa Biblia inaonyesha kwamba hapo awali alikuwa anatembea kwa miguu yake, lakini hapa inasema kwamba ameambiwa kwamba yeye amelaaniwa kuliko wanyama wote na kuliko hayawani wote. Anasema kwa tumbo utakwenda. Hiyo ndio laana ya nyoka ambayo alilaaniwa nayo baada ya kutenda dhambi au baada ya kushawishi mwanadamu kutenda dhambi. Na anasema kwamba mavumbi utakula siku zote, kumaanisha kwamba hapo mwanzo nyoka alikuwa hali mavumbi, ina maana alikuwa anakula majani ya miti. Kwa hiyo tunaendelea, inasema kwamba na uadui amewekewa kati ya uzao wa mwanamke na uzao wa nyoka. Na tunaposema nyoka kulingana na mujibu wa Biblia au unabii, unasema kwamba nyoka ni shetani na mwanamke ni kanisa. Hilo ni somo lingine ambalo tutaliangalia huko mbele. Sasa pointi yangu iko kwa mstari wa 16. Anasema akamwambia mwanamke, hakika nitakusindishia uchungu wako na kuzaa kwako, kwa utungu utazaa watoto na tamaa yako itakuwa kwa mumeo, naye atakutawala. Kwa hiyo pointi yetu ambayo tulikuwa tunataka tuijue ni kwamba baada ya dhambi kuingia, mambo yalibaki vile vile kama ilivyokuwa mwanzo au yamebadilika. Sasa moja kwa moja tunaona hapa mambo yameanza kubadilika moja baada ya jingine, kwa sababu mwanzo kabisa walikuwa watawale dunia, lakini sasa hivi baada ya dhambi kuingia, mwanamke adhabu yake imekuwa kwamba amezidishiwa uchungu, kumaanisha kwamba mwanamke kabla ya dhambi alikuwa azai kwa uchungu, lakini baada ya dhambi kuingia sasa ameambiwa atazaa kwa uchungu. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili inasema kwamba tamaa yake itakuwa ni juu ya mmeo, kumaanisha kwamba hapo mwanzo hakuna mtu ambaye alikuwa anamtegemea mwingine, wote walikuwa wanamtegemea Mungu. Lakini sasa hivi baada ya dhambi kuingia, mwanamke inasemekana kwamba tamaa yake itakuwa ni juu ya mume wake. Na kando na hayo, inasemekana kwamba mwanamume ndiye atakayemtawala mwanamke. Unaona? Sasa pointi yetu imekuja kamili kwamba kabla ya dhambi wote walikuwa watawala, lakini baada ya dhambi kuingia wote sasa sio watawala tena, bali mwanamume ndiye atakayemtawala mwanamke. Na pale mwanzo kabisa kwenye uumbaji tuliona kwamba walipoumbwa waliambiwa kwamba watakuwa watawala, watawale wanyama na viumbe wote wa duniani. Lakini saa hii baada ya dhambi kuingia mambo yamebadilika. Imekuwa kwamba sio wote watawala, bali mwanamke ndiye atakayetawaliwa na mwanaume, na tamaa yake pia itakuwa ni kwa mume wake. Lakini nataka tuende moja kwa moja tuone kulingana na mujibu wa Biblia katika dunia hii yetu, mambo yamebaki hivyo hivyo au yamebadilika tena? Hicho ni kitabu cha Mwanzo sura ya 13 mstari wa 16. Unaona? Sasa ningependa tuende moja kwa moja kulingana na mujibu wa Biblia, tuende kwa Agano Jipya. Kwani Paulo anasema haya? Anasema nini kuhusiana na ili swala la mwanamke kuwa kiongozi au kutawaliwa au kutawala? Ni nani ambaye anafaa kumtawala mwingine? Tumeona hapo baada ya dhambi kuingia, utaratibu sasa umebadilika. Mwanzo kabisa watu walikuwa watawale na walikuwa watawala wote wawili, mwanamke na mwanaume, wote walikuwa watawala, na sio mtawala kwa mwenzake, hapana, walikuwa watawale kwa viumbe vyote vya duniani. Lakini dhambi ilipoingia katika dunia, sasa mambo yamebadilika, imekuwa kwamba mwanaume ndiye atakaye mtawala mwanamke. Sasa tuende kwenye Agano Jipya. Biblia inasemaje? Ningependa tuangalie kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 11. Wakorintho wa kwanza sura ya 11 na mstari wake ni ule wa 3. Biblia inasema nini? Wakorintho wa kwanza sura ya 11 mstari wa 3. Lakini nataka mjue ya kuwa kichwa cha kila mwanaume ni Kristo. Hilo ni pointi namba 1. Pointi ya kwanza, kichwa cha mwanaume yeyote ni Kristo. Jambo la kwanza ambalo nataka mjue ni ya kwamba Paulo mtumishi wa Mungu anasema kwamba anataka tutambue ya kuwa kichwa cha mwanaume yeyote, sio mwanaume mmoja, hapana, ni mwanaume yeyote yule, kichwa chake ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mwanamume. Unaona? Kwa hiyo kichwa cha mwanamke yeyote yule ni mume wake. Naam. Na kichwa cha Kristo ni Mungu. Kwa hivyo mambo yanafuatana. Utaratibu wa Mungu ni kwamba kichwa cha Kristo ni Mungu, kichwa cha mwanamume ni Kristo, na kichwa cha mwanamke ni mume. Na huo utaratibu ni Mungu ameuweka na uwezi ukaubadilisha. Na ukibadilisha utaratibu huu, kinachofuata ni maangamizo. Na ndio maana huwa napenda kusema kwamba unapobadilisha utaratibu wa Mungu au unapokiuka mashauri ya Mungu au utaratibu wake, kinachofuata ni lazima utajiangamiza. Hata kama umebadilisha sheria za Mungu ili upate faida, utapata faida ndio, lakini adhabu ya Mungu bado itakuwa ni juu yako, na kitakachofuata utakuwa umejiangamiza wewe mwenyewe. Hilo ni jambo ambalo ningetaka tujue. Kwa hiyo, kwa mujibu wa Biblia kulingana na Agano Jipya, kwa sababu tumeangalia Agano la Kale, tumeona kabla ya dhambi watu walikuwa watawale, lakini baada ya dhambi kuingia imegeuka. Jambo limekuwa sio hivyo tena. Mwanamume ndiye atakayemtawala mwanamke. Na kulingana na mujibu wa pia wa Agano Jipya, mtumishi Paulo anasema kwamba kichwa cha Kristo ni Mungu, na kichwa cha mwanamume yoyote ni Kristo, na kichwa cha mwanamke yeyote ni mwanamume. Sawa sawa, nafikiri tuko sambamba. Sasa nataka tuende moja kwa moja tuangalie kuanzia hapo, kwa sababu tumepata kujua kwamba kichwa cha mwanamke ni mume. Nataka tuangalie pia mtumishi Paulo anapozungumza tena katika kitabu cha Waefeso. Tuangalie kazi ya mwanamke sasa ni nini na kazi ya mwanaume, ama wajibu wake. Majukumu ya mwanamke ni yapi na majukumu ya mume ni yapi? Unaona, kulingana na mujibu wa Biblia kuna wajibu wa mwanamke na kuna wajibu wa mwanamume. Sasa ningependa tuangalie jambo hili katika kitabu cha Waefeso sura ya 5. Waefeso sura ya 5 mstari wa 22, nitasoma mpaka ule mstari wa 25. Jambo la kwanza kabisa tuangalie wajibu wa mwanamke, kwa sababu tumeona sasa kichwa chake ni mwanaume. Sasa wajibu wa mwanamke ni nini? Unaona? Haya, ningependa tuanzie mstari ule wa 22. Inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Hilo ni jambo la kwanza Ama ni wajibu wa kwanza wa mwanamke. Mwanamke yeyote anashauriwa kwamba aweze kumtii mume wake. Wanawake wote na wawatii waume zao katika Bwana. Kwa hiyo baada ya kuwa kichwa cha mwanamke ni mwanamume, inashauriwa kwamba basi jukumu la mwanamke ni kumtii mume wake. Basi full stop. Hayo mambo mengine yote kama yakitokea, yakipatikana mambo mengine kando na hayo, sio mpango wa Mungu. Kwa sababu ukiangalia katika dunia hii mambo yamebadilika, kwamba mwanamke ameinuliwa juu kuliko mwanamume. Na kitu ambacho huwa napenda kusema kwamba huo sio utaratibu wa Mungu na sio mpango wa Mungu kabisa. Ni Shetani ameingiza ile yake mpaka imeingia katika kanisa. Utashangaa sana kuona kwamba hata katika kanisa la Mungu mambo yamebadilika. Shetani ameleta jambo lingine ambalo ni jambo linalojulikana kama gender equality ama haki sawa. Aliyeleta haki sawa ni nani? Basi ni kumaanisha kwamba kama sio Mungu ni Shetani, kwa sababu kwa mujibu wa Biblia, tunapoangalia Biblia hakuna mahali ambapo inasema kwamba mwanamke na mwanaume wamekuwa sawa. Hamna. Hilo jambo kabisa limeletwa na Shetani na sio sheria ya Mungu, na huo sio utaratibu wa Mungu kabisa. Ningependa muelewe hivyo. Ndio maana nataka tuangalie Biblia sasa kulingana na wajibu kwa mujibu wa Agano la Kale na Agano Jipya. Tufafanue kabisa tuweze kuelewa ukweli uliopo kati ya mwanamke kuwa kiongozi na mwanaume. Je, Biblia inamruhusu mwanamke yeyote kuwa kiongozi? Ukweli ni kwamba kulingana na hapo tumefikia, tumepata kuona kiongozi ni mwanamume, ndiye anayeongoza pale nyumbani na kila mahali. Na kama kiongozi ama mwanaume ni kiongozi pale nyumbani, ni kumaanisha kwamba hata katika kanisa la Mungu pia mwanaume ndiye anafaa kuwa kiongozi. Sasa Biblia inasema kwamba katika kitabu cha Waefeso sura ya 5 mstari wa 22 inasema, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Biblia inarudia tena kama tulivyosikia kwenye kitabu cha Wakorintho, Paulo akisema kwamba kichwa cha mwanamume ni Kristo na kichwa cha kila mwanamke ni mume. Anarudia hilo jambo tena hapa mstari wa 23 anasema kwamba kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Ndio maana mwanamke anaambiwa kwamba amtii mume wake kama kumtii Kristo. Unaona? Kristo yeye pia huwa anamtii Mungu. Na huu utaratibu huwezi ukauvunja na hajaweka mwanadamu, umewekwa na Mungu. Kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, na kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Unaona? Lakini kama vile vile kanisa limtiivyo Kristo, vivyo hivyo wake nao wawatii waume zao katika kila jambo. Kwa hivyo hapo ameweka wazi kwamba katika kila jambo mwanamke na amtii mume wake. Anaongeza kusema kwamba kama Kristo ama kama kanisa linavyomtii Kristo, ndivyo hivyo na mwanamke pia na amtii mume wake katika kila jambo. Na ndio maana unaona kanisa la Mungu kwa kila jambo linafaa kumtii Kristo. Lakini wakati wetu huu mambo yamebadilika. Kanisa limejitungia mambo yake lenyewe. Kanisa limejitafutia kichwa kingine isipokuwa Kristo. Ndio maana kwa mujibu wa kitabu cha Isaia sura ya 4 mstari wa kwanza na kuendelea inasema kwamba siku za mwisho kutatokea wanawake wengi watamchukua, watamuendea mwanaume mmoja na kumwambia kwamba tunaomba tu uturuhusu tutumie jina lako. Hilo jambo ni fumbo ama ni unabii unaohusu wanawake. Biblia inaposema wanawake inamaanisha ni makanisa au kanisa, na mume wa kanisa ni Kristo. Kwa hivyo kusema wanawake watamchukua mwanaume mmoja ili waitwe kwa jina lake, ni makanisa yatamchukua Kristo waitwe kwa jina lake. Lakini wanasema kwamba ukisoma Isaia inasema kwamba wanasema chakula ni chetu sisi wenyewe. Unaona? Na mavazi ni ya kwetu. Mavazi kulingana na Biblia ni matendo ya haki. Chakula nacho ni neno la Mungu. Kwa hiyo makanisa yamejitungia maneno yao, lakini jina wanatumia la Kristo. Mavazi wanavaa mavazi ya kwao, lakini Jina wanatumia la Kristo. Mavazi ni nini? Ni matendo. Hawataki kurekebishwa katika matendo. Hawafanyi mambo mapenzi ya Mungu, wanafanya mapenzi yao. Ndio maana wanasema chakula ni cha kwao na mavazi ni ya kwao. Kwa hivyo hatuko hapo, nataka tuangalie sasa. Kwa hiyo jukumu la mwanaume nalo ni lipi? Enyi waume wapendeni wake zenu. Naam. Enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa hivyo jukumu la mwanamume ama wajibu wa mwanamume kwa mwanamke ni kumpenda. Na kinachotangulia hapa huwa tunachanganya. Kinachotangulia hapa ni kwanza ni kutii. Utiifu ndio unaotangulia, alafu baadaye kinachofuata ni upendo. Mwanamke anapotii immediately ama automatically upendo unajidhihirisha wenyewe. Kama kwa kweli mwanamke angechukua jukumu lake la kumtii mume wake, hakika huyo mwanamume automatically atampenda mkewe. Lakini wanawake wamekuwa hawataki kutii, hawataki kunyenyekea, hawataki kujishusha. Kila mwanamke anataka awe juu ya mume wake. Na ndio maana unaona hata dunia nzima yetu hii imetawaliwa na shetani. Ndio maana umeona wameanza kuinua mwanamke juu. Hata katika serikali za dunia wanawake wameanza kutawala. Ukiangalia katika uongozi wetu utaona kwamba wanawake ndio wamefanywa kuwa watawala. Na kama Adamu alivyofanya, tunaambiwa kwamba kulingana na maandiko, Biblia inasema kwamba ama maandiko yanasema Adamu kwa sababu ya kumpenda mkewe akaamua kushiriki ile dhambi pamoja naye. Unaona? Ndio maana unaona hata wakati wa leo anayemuinua mwanamke ni mwanamume kwa sababu anampenda. Yaani ule upendo uliomfonza Adamu mpaka akamsaliti Mungu ndio unaotumika sasa hivi, kwa sababu mwanaume anampenda mwanamke sana, amemuinua juu kuliko Mungu. Kwa lugha nyingine tunaweza tukasema kwamba mwanamke amekuwa Mungu katika dunia hii, katika ulimwengu wa sasa, kwa sababu ameinuliwa juu kuliko kila kitu, ameinuliwa juu kuliko mambo ya Mungu. Hata katika kanisa la Mungu mwanamke ameinuliwa, ndiye kusema. Na wanasema kwamba what man can do, a woman can do. Unaona? Yaani wanasema kwamba kile ambacho mwanamume anaweza akakifanya, hata mwanamke anaweza akakifanya pia. Anayesema hivyo ni nani? Hiyo sauti inawaambia ndugu zangu na dada zangu, hiyo sauti haijatoka kwa Mungu, hiyo ni sauti ya shetani ya kulitangua neno la Mungu. Na ndio maana nimeamua nilete hili somo ili hata kama utaunga mkono dhambi, hata kama utaamua kushirikiana na dhambi, ushirikiane na dhambi ukiwa unajua ukweli uko wapi. Kwa sababu maandiko yanasema mtaijua ile kweli nayo kweli itawaweka huru. Kwa hiyo kwa siku ya leo kama utajua kweli na uamue kuifuata ile kweli, kwa hakika utakuwa huru. Lakini hata ukikataa kuifuata kweli, maneno ya Mungu yako wazi. Ndiyo maana Mungu amesema kwamba mambo ni mawili, uchague uzima ama mauti, ukweli ama uongo, ni juu yako. Kwa hiyo tumepata kuona wajibu wa mwanamke ni kutii na wajibu wa mwanaume ni kumpenda mke wake. Kwa hivyo kama mwanamke atamtii mume wake pia, basi hana budi kumpenda. Kwa sababu hata vivyo hivyo kanisa pia likimpenda Kristo vile vile, ama likimtii Kristo, Kristo naye atalipenda kanisa lake. Na ndio maana unaona alilipenda hata kabla alijampenda, akajitoa kwa ajili ya kanisa lake, akafa pale msalabani ili kusudi aweze kulitakasa kanisa. Ndio maana unaona mwanamume pia, mwanamke akiwa anamtii, mwanamke yuko tayari kufanya lolote, kujitolea kwa vyovyote vile ili kumlinda mke wake. Unaona? Twende moja kwa moja sasa. Tunapoenda kumalizia, ningependa tusome kitabu cha Timotheo, waraka wa kwanza wa Paulo kwa Timotheo, sura ya 2 mstari wa 12. Hilo ni jambo ambalo huwa lina utata sana katika ulimwengu wa Kikristo. Yaani watu wanapenda waambiwa maneno laini laini yanayopendeza, Tamaa zao ama yanayowaridhisha kuliko kumridhisha Mungu. Lakini siko radhi nisungumze uongo ama nitoe maneno ya uongo ili nimpendeze mwanadamu. Ni heri nisungumze ukweli hata kama utanichukia, lakini unichukie nikiwa ninakwambia ukweli, kuliko niongee ukweli uende jehanamu na mimi nije nipate adhabu. Hapana, ni juu yangu niongee ukweli, niweke maneno ya Mungu wazi. Sasa jukumu lako ni kuamua, aidha ufuate ukweli ama uongo. Na ukijua baba wa uongo ni Shetani, aliyeleta ukweli na uzima ni Yesu Kristo. Na tukimfuata Kristo, zawadi anayopeana ni uzima wa milele. Kwa hiyo ningependa tusome kitabu hiki cha waraka wa Timotheo wa kwanza wa Timotheo sura ya 2 mstari wa 12. Biblia inasema kwamba simpi mwanamke ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Hayo ni maneno ya mtumishi wa Mungu Paulo kwa Timotheo. Anasema ampi mwanamke yeyote ruhusa ya kufundisha au kumtawala mwanamke au mwanamume. Unaona? Lakini sasa hivi katika makanisa mengi utakuta wanawake ndio wanaofundisha, wanawake ndio wanaoongoza. Lakini katika Biblia hatuoni kabisa sehemu yoyote ile ambayo wanawake ni viongozi au wanawake wakifundisha. Sijui hili jambo limetoka wapi, kwa sababu limejaa katika kila makanisa yote yameingia hapo. Na ni jambo ambalo litatuletea hatari kubwa kama tusipoamua kubadilisha mwenendo huo, kwa sababu huo utaratibu umeletwa na shetani. Kwa hiyo Paulo anasema kwamba simpi mwanamke yeyote ruhusa ya kufundisha wala kumtawala mwanamume, bali awe katika utulivu. Kwa hiyo mwanamke anashauriwa kwamba awe katika utulivu, sio kufundisha mwanamume wala kumtawala. Mungu hajaruhusu kabisa mwanamke yeyote kufundisha au kumtawala mwanamume. Biblia inashauri kwamba mwanamke kazi yake ni awe katika utulivu. Lakini sasa hivi sijui wanawake wa sasa wanapenda nini, kwa sababu wanatamani sana kuwa viongozi, wanatamani sana wao wanafundisha wanaume au kanisani wawe wao ndio kusema. Sijui wanachokitafuta, kwa sababu Biblia inasema nini? Ukiangalia kwa sababu gani sasa mtumishi wa Mungu anasema hampi mwanamke ruhusa ya kufundisha? Mstari wa 13 inasema kwa maana Adam ndiye aliyeumbwa kwanza na Hawa baadaye. Kwa hiyo majibu yako wazi kwamba sababu ya kusema kwamba mwanamke asifundishe wala asimtawale mwanaume ni kwamba Adam ndiye aliyeumbwa kwanza, alafu Hawa baadaye. Kumaanisha nini? Adam ndiye kichwa, Hawa ndiye anayemfuata. Unaona? Adam ndiye mtawala, Hawa ni mtawaliwa. Kwa hiyo hafai kumfundisha yeye au kumtawala. Namba 2. Wala Adamu hakudanganywa, ila mwanamke alidanganywa kabisa akaingia katika hali ya kukosa. Sababu nyingine ya pili inayosababisha mwanamke asipewe nafasi ya kufundisha au kutawala ni kwa sababu mwanamke ndiye aliyedanganywa. Adamu hakudanganyika, mwanamke ndiye aliyedanganywa akaingia katika hali ya kuasi au katika hali ya kukosa. Kwa hiyo mwanamke akipewa nafasi ya kutawala au kufundisha, vile vile kama alivyofanya mwanzo, atashawishiwa na shetani na ataingia katika hali ya kuasi. Akipewa majukumu ya kuliongoza kanisa la Mungu, ni kumaanisha atachukua kanisa la Mungu na atalielekeza katika uasi, na hawezi akaongoza kanisa la Mungu likaenda sawasawa kulingana na mapenzi ya Mungu. Ndio maana sio kwamba Mungu alimchukia mwanamke, hapana. Aliona kanisa linafaa kuongozwa na mwanamume, ndio maana hayo majukumu yote amepeana kwa mwanamume. Namba 3 inasema walakini ataokolewa kwa uzazi wake. Namba 3 inasema kwamba mwanamke asitawale, lakini mambo ya kuokolewa hiyo amepewa bure, ataokolewa kwa sababu ya uzazi wake. Sasa wengine wanaweza wakauliza, na kama hana watoto? Biblia imeweka wazi kabisa, sio kwamba ni kwa uzazi peke yake, hapana. Ili fungu watu huwa wanasoma juu juu. Ukimwambia mtu hivyo anakuuliza sasa, mwanamke tuseme hajabahatika kupata watoto ataokolewa kwa nini? Hapana, Biblia inaendelea kusema kwamba ataokolewa kwa uzazi wake Kama wakidumu katika imani. Jambo lingine ni kwamba ni lazima awe amedumu katika imani, sio kwamba hata akiwa na watoto ataokolewa hivyo hivyo tu. Hapana, hata kama atakuwa na watoto ni lazima awe ako na imani. Namba ingine ni kwamba awe na imani na upendo. Unaona? Kitu cha pili ni kwamba kando na kuwa na imani awe na upendo pia. Namba 3, awe utakaso pamoja na moyo wa kiasi. Kwa hiyo sio kwamba awe na kimoja kati ya hivi, hapana, vyote awe navyo ili kusudi aweze kuokolewa. Lakini sasa hivi sijui wanawake wanataka nini, kwa sababu hawana haja na wokovu, ni kumaanisha kuna kitu kingine ambacho wanahitaji. Kwa sababu kama Mungu amesema mtaokolewa kwa sababu ya mambo hayo, kwa sababu ya uzazi wenu na kwa sababu ya kuwa na imani na utakaso, mnachokitafuta kingine tena ni nini? Ni lazima utawale ili uokolewe, ili Mungu aseme kwamba unafanya kazi yake? Hakuna. Hayo mambo mengine yote yameletwa na Shetani. Ni Shetani amesababisha hiyo, kwa sababu alilaaniwa pale mwanzo, na kwa sababu mwanamke pia alilaaniwa, na yeye ndo alimsaidia Shetani kumshinda Adamu. Sasa Shetani ameamua kutumia hiyo nafasi katika dunia yetu hii kumuinua mwanamke juu. Amemwambia kwamba wewe, kwa sababu wewe ndo ulinisaidia kufanya kampeni pale mwanzo, na mimi acha nikutafutie nafasi katika utawala wangu. Hii dunia nimeimiliki. Nimeimiliki kwa sababu hiyo wewe ndo ulinisaidia pale mwanzo, na mimi nikusaidie tukamate dunia hii ama tuipindue. Kwa hiyo hapa mwanamke ajui, Shetani anataka kumtumia mwanamke ili waipindue dunia hii, ili waende kinyume na mpango wa Mungu. Na kama dunia ilivyoangushwa mwanzo na mwanamke, hata wakati wetu huu dunia hii inaenda kuangamizwa na inaelekea kuanguka kwa sababu ya mwanamke. Mwanamke hapo mwanzo aliamua kushirikiana na Shetani kuiangamiza dunia ama kumwangusha Adam katika dhambi. Na hivyo hivyo sasa hivi tena Shetani ameamua kushirikiana na mwanamke kuiangamiza dunia hii. I'm sorry to say that. Unaona? Nikisema hivyo watu wengine watanichukia sana, eti waone kwa na kwamba namchukia mwanamke. Hapana. Mwanamke anaambiwa akae na utulivu na moyo wa kiasi na upendo pamoja na utakaso. Hapo ataokolewa. Sio kwamba ni lazima uwe kiongozi ili uokolewe, hamna. Ama sio lazima ufundishe kanisani ili kwamba uokolewe, hapana. Wokovu umepewa bure. Majukumu yako kama mwanamke ni kutii tu, umtii mume wako na pamoja na kumtii Mungu na tabia zako. Unaona, utashangaa kuona kwamba mwanamke anang'ang'ana awe kiongozi pale kanisani, anang'ang'ana kufundisha pale kanisani, wakati watoto wake au familia yake ameitelekeza. Unaona, watoto wake ndio wa kwanza kufanya fitna pale mtaani. Unaona, ndio wa kwanza kabisa kuwa wezi, ama ndio wanao wasumbua watoto wengine shuleni. Lakini unakuta mwanamke anajiita mchungaji, anajiita shemasi. Wewe jihadhari sana. Hayo ni mambo ambayo yameletwa na Shetani, na huo sio mpango wa Mungu, na lazima tuyakemee hadharani, wasi wasi, pasipo kuogopa. Haya, ningependa tuendelee, tuangalie sasa. Kwa nini sasa Kristo yeye mwenyewe alisemaje kuhusiana na mwanamke kuwa kiongozi? Kristo alipokuwa anachagua mitume wake 12, ningependa tuangalie kwa mujibu wa Biblia, Kristo alimchagua mwanamke yeyote kuwa mtume? Kwa sababu tunaambiwa ya kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, na Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Hiyo ni kulingana na mujibu wa kitabu cha Waefeso 2 sura ya 20. Sura ya 20 mstari wa, ama Waefeso 2 mstari ule wa 20. Inasema kwamba tumejengwa katika misingi ya mitume na manabii, Kristo Yesu akiwa ndiye jiwe kuu la pembeni. Sasa Yesu ambaye ndiye jiwe kuu la pembeni anasemaje alipokuwa anawachagua mitume 12? Je, alikuwepo na mwanamke pia? Na kama hakuwepo mwanamke katika hesabu ya mitume 12, sisi je, tumetoa wapi wazo la kumfanya mwanamke kuwa kiongozi? Tusome Biblia, sio maneno yangu, ni maneno ya Biblia. Ningependa tuangalie katika kitabu cha Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza. Biblia inasemaje? Ehe.
Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12. Huyo ni Yesu. Yesu akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Namba 2. Mstari wa pili unasema na majina ya hao mitume 12 ni haya. Hapo kabisa tunajua, kila mtu nafikiri anajua majina yaliyotajwa hapo, hakuna jina la mwanamke yeyote aliyetajwa. Na katika hesabu ya mitume 12 ningependa tusome hapo, usikilize na wewe pia unisaidie. Kama tutapata jina la mwanamke hapo, basi nitakuwa radhi tukubali sasa wanawake wawe viongozi. Lakini kama hakutakuwepo na jina lolote la mwanamke, basi ni kumaanisha huo utaratibu wa kuwafanya wanawake kuwa viongozi sio utaratibu wa Mungu na hujaletwa na Mungu na umetoka kwa shetani. Na ukiona kanisa yoyote ambayo wanawake ni viongozi au wanawake ni wanafundisha kanisani ama wanasimama mbele ya madhabahu, ujue hilo kanisa haiko katika utaratibu wa Mungu na hilo kanisa limetoka kwenye utaratibu wa Mungu. Twende moja kwa moja. Na majina ya hao mitume 12 ni haya. Wa kwanza ni Simoni aliyeitwa Petro na Andrea nduguye, Yakobo wa Zebedayo na Yohana nduguye, Filipo na Bartholomayo, Tomaso na Mathayo mtoza ushuru, Yakobo na Alfayo na Thadayo, Simoni Mkananayo na Yuda Iskarioti, naye ndiye mwenye kumsaliti. Hao ni majina ya mitume 12 ambao aliwachagua Bwana Yesu. Sasa sijui na nyinyi mnaowafanya wanawake kuwa viongozi, sijui mmetoa majina hayo wapi? Kwa sababu tunaambiwa Kristo ndiye kielelezo. Tunastahili kufuata hatua za mitume na manabii. Sasa kanisa lenu sijui limejengwa wapi? Kama kanisa lenu lina utaratibu wa kufanya wanawake kuwa viongozi au wanafundisha katika madhabahu ama kwenye pulpit, sijui hilo andiko mmetoa wapi? Haya, kitabu kingine cha mwisho ningependa tusome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 6. Matendo ya Mitume sura ya 6 mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 6. Matendo ya Mitume 6 mstari wa kwanza nitasoma mpaka ule mstari wa 6. Kwa sababu katika makanisa mengi sasa hivi ukiingia utakuta hata mashemasi wamekuwa wanawake. Sijui hili jambo limetoka wapi. Na kama tusipotubu mapema, wengine tutajikuta tukiwa tunasema kwamba tuko kwenye kanisa la Mungu, tutajikuta kwamba tumeachwa gizani. Kwa hiyo kuweni makini sana watu wa Mungu, msije mkadanganyika. Wale thenasara. Sasa tuko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ni ya Mitume sura ya 6, tunaanza ule mstari napenda nianzie mstari wa pili ili tuokoe muda. Wale thenasara wakawaita jamii ya wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Sasa ni wale thenasara ambao walichaguliwa na Yesu, ambao tunasema ni mitume. Wanasema, wakawaita wanafunzi wakasema, haipendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu mezani. Kwa hiyo wakasema kwamba sio vizuri sisi tuache jukumu la kuhubiri neno la Mungu alafu tuje hapa kuhudumu mezani, hamna. Kwa hiyo wakawasihi kwamba basi ndugu, chagueni watu 7 miongoni mwenu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho na hekima, ili tuwaweke juu ya jambo hili. Kwa hiyo wakasema kwamba, wakawaita ndugu wote kwa pamoja, wakasema ni vizuri wachague watu 7 ili waweze kuwa wanahudumu katika jambo hili, na ni watu wema ambao wamejawa na roho wa Mungu na ambao wako na hekima, ili wawekwe katika jambo hili la kuhudumu mezani. Mstari wa 4, na sisi tutadumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Unaona, kazi yao mitume ilikuwa ni katika kuhubiri, kuomba na katika kuhudumu katika neno la Mungu. Sasa hao wanaochaguliwa hapa ni mashemasi ama tunaoita deacon. Lakini sasa hivi nimesikia kuna wengine wanaletwa eti ili wanawake wapate nafasi ya kuchaguliwa kanisani.
Inasemekana kwamba ni deaconess. Sasa hilo neno deaconess sijui limetolewa wapi? Unaona? Ina maana watu sasa hivi wamekuwa werevu kumliko Mungu. Sijui kama wanamsaidia Mungu, kwa sababu Mungu hakuchagua wanawake wakiwa mashemasi, lakini sasa hivi watu wamejifanya werevu sana kuliko Mungu, wanataka kumsaidia, kumaanisha Mungu hakuwa anafikiria vizuri. Sasa wao ndo wanamsaidia kufikiria, wanamwambia wewe ulisahau hata wanawake wanafaa kuwa mandikon. Walikuwa wanafaa wahusike hapa kwenye kazi yako ili iende vizuri. Kumaanisha mwanaume ameshindwa, si ndio? Haya, anasema na sisi tutahudumu katika kuomba na kulihudumia lile neno. Neno hili likapendeza machoni pa mkutano wote. Sasa mbona hawa mkutano hawakusema kwamba hey, jamani tuchague na wanawake? Jamani, jihadharini sana. Mitume walipoleta hili jambo kwa watu, watu wote wakafurahia na hili jambo likapendeza machoni pa mkutano wote. Wakamchagua Stefano, mtu wa kwanza aliyechaguliwa akiwa deacon ni Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu. Na mtu wa pili alikuwa ni Filipo, mtu wa tatu Prokoro, mtu wa nne Nikanori, mtu wa tano Timoni, mtu wa sita Parmena na mtu wa saba Nikolao mwongofu wa Antiokia, ambao wakawaweka mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakaweka mikono yao juu yao. Sasa hao ndio watu ambao walichaguliwa kuwa deacon ama mashemasi watakaohudumu katika kanisa la Mungu. Lakini sasa hivi naona makanisa mengi wanachanganya, wanasema ni gender equality. Haki sawa kwa wanaume kwa wanawake. Tukichagua deacon wawili hapa na kwingine tunachagua wawili. Hilo jambo sijui limetoka wapi. Wakati tunaona kwa mujibu wa Biblia waliochaguliwa walikuwa wanaume tu. Sasa ili wazo la kusema tuchague wawili wawili, tukichagua huku watatu huku wawili, sijui limetoka wapi. Huo ni mpango wa shetani na hujaletwa na Mungu kabisa. Yaani serikali inavyoongoza ndivyo kanisa la Mungu pia linaongoza. Wanataka walete ufalme wa Mungu ufanane na ufalme wa dunia, kitu ambacho kabisa hakiwezi kikaendana na mpango wa Mungu. Serikali ya Mungu ni tofauti kabisa na serikali ya dunia, lakini makanisa ya sasa hivi yanataka kubadilisha mfumo wa kanisa uwe katika mfumo wa hali ya kidunia. Wanataka kuleta utaratibu wa serikali katika kanisa la Mungu, na ni kitu ambacho kabisa hakiendani na kamwe hakitakuwa sawa katika ufalme wa Mungu na katika utaratibu wa mbinguni. Katika serikali ya mbinguni ni mpaka kanisa la Mungu la duniani liendane kwa mujibu wa kanisa la mbinguni. Utaratibu unaoongoza kanisa la Mungu mbinguni ni lazima huo ndio unaotumika katika kanisa la duniani. Kwa sababu kazi tunayoifanya sasa hivi ni kuliandaa kanisa la Mungu ambalo liko hapa duniani ili kusudi liweze kufaa kwenda mbinguni, kwa sababu kanisa la Mungu linatakaswa ili Yesu anapokuja analijia kanisa ambalo ni takatifu, lisilo na mawaa na ambalo halijajichanganya na ulimwengu. Lakini sasa hivi kanisa ambalo tuko nalo sasa hivi limejichanganya na ulimwengu kiasi kwamba ukiangalia hauoni tofauti yoyote. Mambo yanayotendeka kanisani ndiyo yanayotendeka katika serikali za kidunia. Mtindo wa maisha unaoendelea katika kanisa la Mungu, uvaaji, namna ya kuvaa tunavyovaa katika kanisa la Mungu haitofautiani kabisa na namna wanavyovaa walimwengu. Uongozi, jinsi kanisa la Mungu linavyoongozwa ndivyo pia na serikali inavyoongozwa. Sasa utashangaa, hivi kanisani kuna serikali au ni duniani kuna kanisa? Hiyo ni hatari. Ndio maana unasikia kwenye serikali unasikia haki za wanawake, lakini haki za wanaume hakuna. Mwanaume amekanyagwa kabisa, yaani hana haki. Ndio maana unaona hata katika nyumba zetu wanawake ndio wanaotawala, wanawake ndio kusema. Na wanaume wengine tumekuwa wajinga kiasi kwamba tumesahau hata majukumu ya nyumbani, mpaka imefikia hatua mwanamke anachukua majukumu ya nyumbani, mwanamke naye amebaki amelala hapo. Sasa tutasemaje mwanamke hatatawala? Kama umemwachia majukumu yake, majukumu yako, yeye ndo atawale. Hapo hata ukitawaliwa usiongee na usijali, kwa sababu wewe ndo umeruhusu. Kwa hiyo mwanamke hawezi akatawala bila mwanamume kumshika mkono.
Na ukiona mwanamke yeyote ambaye anatawala, ni lazima kuna mkono wa mwanaume ambao ndio umehusika. Sasa ningependa tuhitimizie hapo tu, watu wa Mungu, tufuate maagizo ya Mungu, tufuate ukweli wa Mungu ili kusudi tuweze kuokolewa. Usifuatane na watu wengi ili ukafanye uasi pamoja nao. Ni heri ukasimamia ukweli hata kama utabaki peke yako, hata kama mtakuwa wachache, hata kama mtatengwa na dunia, ni heri ubaki peke yako ukiwa na ukweli wa Mungu. Tusikubali kufuata uongo ati kwa sababu matajiri ndio wamefuata uongo, kwa sababu ndugu zetu wamefuata uongo huo. Hapana. Hata kama utabaki peke yako, simamia ukweli wa Mungu, na tutapigania ukweli wa Mungu mpaka mwisho, hata kama ni kifo. Watu wa Mungu, naomba nikomee hapo mpaka wakati mwingine katika video inayokuja. Mungu awabariki sana na azidi kuwa pamoja nanyi. Asanteni.